Tunaendelea na simulizi yetu ya Jini Shamimu. Nafikiri tuliishia pale Chazi amekosea masharti baada ya kuwa ameongea na yule jini. Hapa tunamuona Joziwe akiwa ametulia na mawazo mengi sana kuhusiana na kile ambacho aliambiwa na mganga, afanye kile alichoambiwa au vipi. Wakati kaendelea kutulia zake hapo, mara Chazi anakuja. Oya, ni aje shwari, inakuaje? Poa poa mwanangu, vipi niambie mwanangu. Da, I say, ndugu yangu huwezi amini kilichonitokea leo. Da, yani hadi sasa hivi bado najiuliza sana ni kitu gani hicho. Chazi akamuuliza, kwani ni kitu gani hicho wewe unafikiria? Akasema ndugu yangu ni mambo ya hatari sana. Akamwambia hata hivyo na mimi mwanangu nikoenda kule, aisee, nilichoambiwa ni kitu cha ajabu sana. Joziwe akamuuliza kitu gani? Akawa amemwambia bana, mimi naenda kwa mganga bana. Baada ya kutoka pale, kama nilivyokuambia kwamba naenda kulifanyia kazi, nimeenda kwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga nini fresh, nikawa nimemuelezea mganga akacheki nini, baadaye mganga akaniambia bana, yule jini sio mzuri. Joziwe akastuka, jini sio mzuri? Kwa mganga kweli kaangalia vizuri, maana na mimi pia nilienda kwa mganga na mganga akaniambia kabisa kuwa yule jini ni jini mzuri, tena kama nikimtumia vizuri ndugu yangu naweza nikatengeneza maisha. Chazi alimkatalia sana, akamwambia ndugu yangu hapana, tena usifanye hivyo mwanangu, jini ni mbaya, anaweza akakuua mwanangu. Joziwe alikataa kabisa, akamwambia ndugu yangu mimi ndo nakwambia hapa naweza nikatengeneza maisha. Akamwambia kwanza hata hivyo mwanangu, mimi nimeenda kwa mganga nini, baada ya kumuelezea akawa amenipa dawa ili uweze kuitumia na hilo jini liache kukufuatilia. Basi Jose akamwambia mwanangu, acha utani mwanangu, hilo jini linaweza likatupa maisha. Akasema hamna mwanangu, huwezi amini. Poa, jamaa kutaka kubishana naye sana, akamwambia naomba hiyo dawa sasa niende nikatumie. Jamaa wakati anaiangalia angalia mfukoni, mara hii mara hiyo ni dawa. He, jamaa akamuuliza vipi? Akasema sasa dawa sioni. Ah, sasa mimi sioni. Uioni kivipi ndugu yangu? Ah, si dawa nimepewa kabisa na mganga. Jamaa ndo akakumbuka sasa kwamba mganga alimwambia masharti gani asongee na mtu yote njiani. Na ndio alipokumbuka sasa kwamba alipokutana na yule dada akaongea naye, da see nikosea masharti. Jamaa akashangaa sana. Joziwe akamuona kama Chazi anamuigizia tu. Ndio jamaa akamwambia bana, mimi naondoka, utake usitake, mimi fresh, mimi nitafuata masharti yale jini ninavyotaka. Ni baada ya miaka kadhaa hivi sasa tunarudishwa kwa kijijini. Huko kijijini tunaona dada fulani vile walikuwa wanaenda kisimani. Wakati wanaenda mara wakiwa wanazozana pale nini fresh kama kawaida ya vijijini, mara simu inaita. Udada akaipokea. Udada anaitwa Zawadi. Inaonekana kuna mtu alikuwa anazungumza naye kwenye simu na tusijue ni mtu gani huyo ambaye alikuwa anazungumza naye. Walimshangaa sana rafiki zake kuona anaongea na mtu asiyomfahamu. Baadaye wakajaribu kumuuliza vipi, ni nani? Ni rafiki yake ndo amenipigia simu na anadai kuwa eti Jose ni tajiri, tena tajiri mkubwa sana. Walicheka sana. Akamwambia ni mpenzi wangu Joziwe. Basi Zawadi akawa amewapotezea tu, lakini Chazi alimwahidi kuwa atamtumia nauli ili aje mjini kuonana na mpenzi wake Joziwe. Nini kitatokea? Itakuwaje sasa? Basi tunarudi mjini. Kuna gari hapa tunaiona ni ya nani? Lakini pia tunaona supermarket. I say. Kumbe Joziwe I say alishatengeza maisha na ameamua kuishi na ile jini. Basi alikuja kwenye gari nini fresh, wakaweka mizigo yao ile wanataka kuondoka tu mara pa I say, cha kushangaza bana, huyu hapa Zawadi. Kumbe ni kweli Zawadi alitumiwa nauli na Chazi. Joziwe alishangaa sana kumuona Zawadi. Na Zawadi pia alishangaa kumuona mpenzi wake kabadilika, sivyo alivyokuwa amemzoea. Basi aliamua kumkimbilia. Joziwe alimsukuma na kumwambia sasa hivi wewe ni nani? Alijifanya hamjui maana alikuwa tayari yupo na jini Shamimu pale. Asingezungumza chochote au kujifanya kuwa anamfahamu yule binti. Zawadi alilia sana tena sana, huku Chazi akimlalamikia rafiki yake kumwambia, ndugu yangu, hayo sio maisha, huwezi kumkataa mke wako kwa sababu ya huyu mwanamke. Basi Joziwe aliamua kuingia ndani ya gari na kuondoka kabisa, huku Chazi akikimbilia gari na kurudi kwa Zawadi kujaribu kumtuliza. Nafikiri hii itakuwa ni kumbukumbu ya Zawadi, anakumbuka maisha ya kijijini jinsi walivyokuwa wanaishi na mpenzi wake Joziwe. Ni siku moja hivi Zawadi alikuwa anachota maji. Alipokuwa anachota maji mpenzi wake alikuja ni fresh, akawa amemshtua, akawa amestuka na kupiga kelele. Basi utani wa mapenzi uliendelea jinsi gani walivyokuwa wakipendana kwa kijijini. Tena alikuwa akipendana sana. Joziwe alikuwa anampenda sana mke wake na mke wake pia alikuwa anampenda sana mume wake. Walikuwa na utani sana kumwagiana maji na ilikuwa ni kawaida yao kwenda kisimani wote wawili. Basi Zawadi alikuwa anakumbuka sana, tena alikumbuka mengi mengi na mengi mengi. Aliendelea kukumbuka. Ni siku moja Joziwe alikuwa anatoka kijijini na kwenda mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Alimwaga mpenzi wake Zawadi na Zawadi alimwaga mpenzi wake, lakini akiwa na maumivu makali sana ndani ya moyo wake, kwani alikuwa anaumia kuona mpenzi wake anaenda mbali na yeye. Alikuwa anampenda sana tena sana. Joziwe hakuwa na namna, kwa sababu maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu sana, ndipo alipoamua kuondoka na kurudi mjini. Anamaliza kukumbuka Zawadi, Ilimuuma sana tena aliumia sana kwani alikuwa anapendana sana na mpenzi wake. Lakini ghafla Chazi anaingia ndani, anamkuta Zawadi analia na kumsogelea kujaribu kumnyamazisha na kumtuliza kuwa haya ni maisha tu, wala asijali, ataongea na Joziwe na kila kitu kitakuwa sawa na watarudia na wataendelea kuwa na maisha yao kama siku zote. Zawadi hakuamini kuwa Joziwe anaweza kumfanyia hivyo, lakini hatuwezi kujua Joziwe anafanya yote haya kwa sababu ipi au kwa malengo yapi. Ni kweli hampendi Zawadi au tu anafanya kwa sababu tayari jini limeshamiliki? Tuendelee kutazama simulizi hii, hakika tutajua kinachoendelea huko mbele. Na kukumbusha tena, kama bado hujasubscribe account hii, basi ni muda wako sasa kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu, filamu zetu pamoja na simulizi nzuri kama hizi. Karibu sana.